Tokea umekuja nyumbani kwangu Toni, mwili wako nitaukata kata uwe kama vipande vya nyama, na mwili wako nitawatupia vipande vipande mbwa wakale. Sihitaji nikuone tena kwangu.
Maisha yangu yamekuwa ya huzuni tu, kila siku kwangu kilio. Natamani furaha kama wengine, lakini imepotea gizani. Mama, kwa nini umeniacha kama ndege jangwani? Natamani na mimi nipate furaha kama watoto wengine, ila mama, pigo lilonipiga sitakusamehe daima. Ulaaniwe popote ulipo mama, kwa mateso ulionipatia.
Katika giza la dunia hii, mtoto analia bila sauti, kutelekezwa, hana hatia, anatafuta mikono ya rehema. Roho safi, moyo wa dhahabu, anapewa sumu badala ya maziwa. Mwenye huruma analala njaa, na mjeuri anashiba kwa kejeli. ULAANIWE wewe uliyesaliti upendo, uliyejua maumivu bado ukatenda. ULAANIWE kwa machozi ya wema, kwa watoto wa mitaani walionyimwa haki, walioficha chakula kwa tamaa, wamesahau kuwa na roho. Mtoto akilia.
Mume wangu Toni yuko wapi? Maana tangu uondoke wewe Toni simuoni kabisa. Nikajua labda mlikuwa wote mizungukoni.
Sema huwezi jua, huenda atakuwa amerudi kwa mama yake.
Mama yake atakuwa amerudi kweli?
Huenda atakuwa amerudi.
Ah, sawa. Mimi ngoja nimalizie kumwagia mwagia hapa.
Naona mwagia maua. Unapenda maua wewe?
Hatari mume wangu.
Nisaidie kidogo. Ah, naomba nikusaidie.
Bwana acha.
Unaitwa nani?
Naitwa Tony.
Haya, mtoto mzuri, ulisema unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Tony, natokea Pwani Lugoba.
Mama na baba yako kwani wapo wapi?
Baba alikufa na mama alinikimbia kwa ugumu wa maisha.
Sasa huku unaishi na nani?
Naishi mwenyewe, siku utakaponikuta ndo nalala hapo hapo.
Pole sana Tony, kuanzia leo mimi ndo mama yako na huyu ndo mdogo wako. Na hapa ndio kwenu. Sawa Tony?
Sawa mama.
Haya, twende ndani.
Yangu nimetoa mbali hiyo. Hii tunaweka. Iko leta. Dawa vijana, njaa.
Hata itoshi.
Kaka Robert, mimi nina wazo kaka.
Wazo gani tena kaka?
Kwa nini tusiende mjini tukatafute pesa tuje kumsaidia mama? Ujue si ndio msaada kwake mama.
Mimi siwezi kuambia na mama kaka Tony. Wewe kama unataka kwenda mjini, mimi nikupeleke hadi kwa sister. Tuongee naye kutafutie kazi, kisha mimi nirudi.
Sawa tu.
Picha ya siku ikifika nitatokaje?
Mwenzio sijui hata nitatokaje.
Wewe ni udugu wangu, siwezi kutupa kipenzi changu. Nitachukua pesa kwa mama, tutaenda wote shopping.
Nitashukuru udugu wangu, maana
Basi haya, ngoja mimi nikuache.
Sawa, ngoja nikusindikize.
Basi sawa.
Mama ndo anafana nao, si ndio?
Ugali huwezi kula mpaka ufanye
Humu ndio sasa weka na nili mchuzi humu.
Napiga noto.
Eh. Chota. Wapi ya mboga nyingi?
Basi.
Basi yani. Naweza mboga.
Mboga yenyewe bakuli imejaa hiyo.
Hiyo mama huyo. Wewe kwenda kuchota maji mvivu. Alafu kwenye kula anakimbiza.
Ah, sawa basi.
Umesusa.
Eh, umesusa na wewe jamani, sikakutania tu kaka yako. Eh.
Ameshiba mama huyu, unafikia na susa.
Eh.
Mbona atuaje shiba susa?
Lakini kashiba kweli, ugali ulitoka hivyo, ulitoka ugali kibao. Kashiba sasa analeta mbwembwe.
Mama, nimeongea na Katoni, kuna mjini tukatafute maisha.
Mjini. Alafu hapa mimi nibaki na nani?
Mimi siende kukaa huko. Nitampeleka huko kisha nitarudi.
Haya, mnaenda kwa nani huko mjini?
Nitampeleka kwa Dada Sarafina.
Umeongea naye wewe dadako?
Ndio mama, nimeongea naye.
Toni mwanangu, utafanya kazi gani huko mjini na hujasoma?
Kazi yoyote nitafanya mama. Kikubwa nipate pesa nikutunze mama yangu.
Usiingie kwenye makundi ya wizi baba.
Sijali mama. Siwezi kufanya hivyo.
Haya, dua njema.
Hello mama.
Vipi mwanangu?
Salama mama, shikamoo.
Marahaba, mbona kimya mwanangu?
Bize mama. Tunapambana tu na maisha.
Sawa mwanangu, ila nina jambo kuhusu kaka yako Toni.
Toni? Amekutwa na nini tena?
Kama nilivyokuambia kaka zako wanakuja huko. Ila sala mwanangu, tumekosa nauli ya wote wawili, atakuja Toni tu.
Sawa mama, tutawasiliana akitaka kuja.
Sawa mwanangu, atakapokuja mtakuwa mnawasiliana.
ULAANIWE midomo iliyonidanganya,
ULAANIWE nafsi iliyoniumiza,
kwa kila ndoto uliyoiunguza,
kwa kila matumaini uliyoyaua.
ULAANIWE kwa kweli uliogeuza.